Ni zaidi ya habari.
Hapana shaka unaendelea kuwa salama na tuko vizuri, unaendelea kuungana moja kwa moja. Tunaendelea kuletea zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri katika maeneo mbalimbali ya kimichezo kwetu nchini Tanzania, lakini pia katika uga wa mipaka ya Tanzania, kwa maana taarifa mbalimbali za michezo kimataifa. Leo ni siku ambayo pengine inawezekana kwa wanayanga ikiwemo msemaji wao Haji Sunday Manara. Tunaweza kuzungumza kama Yanga, wanayanga, wapenzi wa soka wote nchini. Imekuwa siku fulani hivi ya mshituko baada ya msemaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, tunamzungumzia Haji Sunday Manara, kufungiwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, kwa maana kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kumfungia miaka 2 na kumtoza faini ya kiasi cha shilingi milioni 20 za Kitanzania kwa kosa la kumtusi ama kutumia lugha chafu kwa rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, katika hali ambayo ilikuwa ni ya kushtua kidogo, ambayo wengi hawakutarajia, lakini ndivyo ilivyotokea. Na hukumu hiyo imetolewa baada ya kuzuka kwa video za mitandaoni, lakini pia taarifa ama kesi ambayo secretariat ya TFF ilimshitaki Haji Sunday Manara katika kamati ya maadili ya shirikisho hilo kwa kosa la kutumia lugha chafu kwa rais wa TFF Wallace Karia katika mchezo wa fainali ya FA uliochezwa Julai 2 mwaka huu 2022 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta kule jijini Arusha. Na hukumu hiyo imetolewa kwa vifungu mbalimbali, lakini ndivyo ambavyo imetolewa. Na kwa miaka 2 sasa msemaji huyo Haji Sunday Manara, ambaye hatakuwa na uwezo wa kujihusisha na soka kwa namna moja ama nyingine ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania, ndicho ambacho kimetokea na hukumu ndivyo ilivyo kwa upande wa Haji Sunday Manara. Sasa baada ya hicho ambacho kimetokea ama baada ya hukumu hiyo kutolewa, Haji Manara, ukumbuke, mapema asubuhi ya leo alipost picha akiwa juu ya gorofa ama katika ama lile ule uwazi wa juu katika jengo la Yanga Afrika, wakati mashabiki wakionekana, na hii ni katika hafla ya kukabidhi ama katika sherehe ya paredi ya ubingwa ambao ulifanyika pale makao makuu kutokea kule airport, na akaposti akaandika our fans, akaweka emoji za moto, klabu ya watu, akaweka shukrani, alafu akaandika African Iconic Club, akaweka emoji za makombe pale, the club above all, the pride of Tanzania, akawatagi pale Yanga Afrika kwa maana Yanga SC. Sasa baada ya hukumu kutolewa, Haji Sunday Manara ameposti picha hii unayoiona hapa, picha ambayo amebeba kombe la Azam Sports Federation Cup winner, ambayo Young Africans ndio machampioni wa kombe hilo. Kwa hiyo kwa uchampioni huo wa kombe na kile ambacho amekiandika, kumbuka siku ambayo Young Africans wameshinda kikombe hiki ambacho kinaonekana katika picha hapa, ndio siku ambayo ilitokea tafarani hiyo ambayo imemhukumu leo hii kwenda kupata kifungo cha miaka 2 ya kutojihusisha na soka. Sasa alichoambatanisha kwa maana ya maandishi ameandika hivi: iwe ni jambo la heri au shari, neno langu kuu ni kumshukuru Muumba mbingu na ardhi kwa neno moja kubwa na lenye maana pana sana, alhamdulillah. Akaweka emoji za kushukuru, afu akaandika thanks football, akapiga makofi pale, ikiwa na ishara kwamba kuna uwezekano japokuwa ana nafasi ya kukata rufaa, lakini hii sehemu ya kusema thanks football ni kama sehemu ambayo pengine inawezekana ya kushukuru kwa kile ambacho kimetolewa, lakini pia ni kama hatokuwa na nafasi tena ama hatojipa muda wa kukata rufaa. Nini ambacho kitaendelea ndivyo ilivyo. Haji Sunday Manara, wapenzi wa soka wanafahamu uwezo wake, lakini pia namna ambavyo anacharuana kweli kweli na wapinzani, lakini pia namna ambavyo anahamasisha klabu yake kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri, lakini hali imeshakuwa tofauti kwake Haji Sunday Manara kwa namna ambavyo imetokea, na ndio mwisho sasa wa muda huo wa kutumikia soka la Tanzania. Asubiri sasa mpaka baada ya pengine ya miaka 2 kama atarejea, ama pengine atakapokata rufaa yake ikashinda, basi tunaweza tukamuona tena. Yote kwa yote ni kusubiri kile ambacho kitatokea kwa Haji Sunday Manara. Alhaji Zuberi Mputa, endelea kuwa karibu nasi.